Ilikuwa ni siku ya Novemba 7, 2022 mwaka 2022 ambapo Haji Sunday Manara, msemaji wa zamani wa Simba Sport Club na Young African, akifunga ndoa na mrembo ambaye siku hiyo ilikuwa ni siku ya furaha sana kwake na akitimiza nusu ya dini kama inavyosema kwamba yeyote atakayefunga ndoa basi ametimiza nusu ya dini katika maandiko yote ya dini. Na hii ni siku ya Haji Sunday Manara akiwa na mrembo Rushaynah, ambaye siku ya leo mambo mengi yamezuka ya kuachana kwao. Ni siku ya kipekee sana ya Novemba 7, 2022 ambapo Haji Sunday Manara alifurahi, alicheka, alionyesha tabasamu kubwa na watu wengi walifurahishwa mno kwa kitendo hiki cha Haji Sunday Manara kufunga ndoa na mke wa pili ambaye alijulikana kwa jina la Rushaynah. Ni miongoni mwa warembo wazuri sana, ambapo miongoni mwa wasanii akiwemo Ommy Dimpoz alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walialikwa na Haji Sunday Manara kusherehekea au kufurahia ndoa ya Haji Sunday Manara pamoja na mrembo Rushaynah. Kabla ya kufunga ndoa, Haji Sunday Manara alimpeleka aliyekuwa msaidizi wake ambaye amefunga ndoa Novemba 7, 2022, alimpeleka bungeni, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Huenda ilikuwa ni siku yake ya kwanza kuingia bungeni, lakini kwa nguvu ya Haji Sunday Manara alifika bungeni akiwa sambamba kabisa na mme mtarajiwa Haji Sunday Manara. Rushaynah baada tu ya kufunga ndoa na kutembezwa sehemu mbalimbali za nchi ya Tanzania, hatimaye Haji Sunday Manara akampeleka mrembo huyu sehemu ya kulisha wanyama ili aweze kuenjoy zaidi akiwa kwenye ndoa ya mke wa pili kwa Haji Sunday Manara. Unaambiwa ukitaka mwanamke afurahi basi mpeleke sehemu hizi, ataenjoy na atakuona mtu wa maana kweli kweli. Mrembo huyu ambaye siku leo na hivi karibuni amekuwa amezua gumzo baada tu ya kuachana na alikuwa mume wake Haji Sunday Manara, na anakuletea stori fupi ya mrembo huyu ambaye siku leo amekuwa gumzo pamoja na Haji Sunday Manara ambaye alikuwa ni msemaji wa klabu ya Young African pamoja na Simba Sport Club. Wawili hawa wamezua gumzo baada ya ndoa ya Haji Sunday Manara na mrembo huyu ambaye alitumia kiasi kikubwa sana cha fedha kumgharamia, kumpeleka sehemu mbalimbali za Tanzania kwenda kustarehe au kusafisha roho yake. Hapa kama unavyoona analisha wanyama na ni moja ya sehemu expensive sana inayopatikana jiji la Dar es Salaam nchini Tanzania. Ni mrembo Rushaynah ambaye amezua gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii baada ya kumwacha aliyekuwa mume wake Haji Sunday Manara ambaye alimpeleka sehemu mbalimbali baada tu ya kufunga ndoa yake na Haji Sunday Manara, akampeleka sehemu ya maonesho mojawapo ya vituo vikubwa vinavyopatikana nchi ya Tanzania, Serengeti, kujionea wanyama na kuona vitu vingi ambavyo hajawahi kuviona maishani mwake. Ilikuwa ni siku ya nadra sana kwa upande wako kama ilivyokuwa kwa wanawake wengine baada tu ya kufunga ndoa na kupewa siku kadhaa za kuenjoy pamoja na mume wake wakiendelea kula bata. Na hii ni siku ambayo huenda ikawa ni siku ya kihistoria kwa mrembo huyu ambaye alifunga ndoa na Haji Sunday Manara na kupeleka Serengeti Park inayopatikana sehemu kubwa sana ya Tanzania. Unaambiwa mrembo ambaye amekula bata na kutembezwa mara nyingi zaidi kwa muda mfupi toka Haji Sunday Manara awe na wake ambao ameachana nao, basi utusite kumtaja mrembo huyu ambaye ni Rushaynah. Ametembezwa sehemu nyingi sana za kihistoria na pia kwenda nje ya Tanzania. Kama unavyomuona hapa yupo katika uwanja wa Julius Kambarage Nyerere, Julius Nyerere Airport unaopatikana jiji la Dar es Salaam kwa ajili ya kwenda matembezini.
Na ni moja ya watu ambao wameenjoy sana wakiwa na Haji Sunday Manara kwa kipindi kifupi, ni takriban miezi mitatu au miwili ya ndoa na Haji Sunday Manara, akiwa ni mke mdogo kati ya wake wawili ambao Haji Sunday Manara alikuwa nao. Na Haji Sunday Manara aliendelea kuenjoy pamoja na wake hao wawili, mke mkubwa akiwa ni Ruby na mke wa pili ambaye ni Rushaynah, ambaye amekuwa gumzo kwenye mitandao ya kijamii baada tu ya kuachana au kumwacha mume wake aliyekuwa mume wake Haji Sunday Manara. Anapatikana anaitwa Eri Bugatti. Ni moja ya gari ambalo mrembo huyu alipiga kwenye sehemu ya maegesho ya magari kama mke halali kabisa wa Haji Sunday Manara baada tu ya kufunga naye ndoa, na ilikuwa ni siku ya kipekee kwa upande wao, na Haji Sunday Manara akiendelea kujinadi kwamba ameoa mwanamke mrembo mrembo zaidi na zaidi, na pia ni mwanamke ambaye anampenda, na alionekana Haji Sunday Manara siku za usoni, siku baada tu ya kumwoa au kuwa na wake wawili, akaanza kutembea na mabodyguard sehemu yoyote utakayokutana na Haji Sunday Manara. Kama utakuwa unakumbuka kwamba Haji Sunday Manara baada tu ya kuoa mke wa pili alianza kutembea na mabodyguard popote pale utakapomuona Haji Sunday Manara utakutana na bodyguard ambaye alikuwa akimlinda. Kama hivi unavyomuona kwa mbali, unamuona mke mdogo na mke mkubwa. Hayo yalikuwa ni maisha mazuri na maisha mafupi ya Haji Sunday Manara kwa mke wake ambaye hivi sasa ameachana naye. Haji Sunday Manara akaona isiwe kesi, akaendelea kuwatambulisha wake zake kwa ndugu jamaa na marafiki, na miongoni mwa watu ambao wametambulishwa ni watu wa karibu wa Haji Sunday Manara. Mojawapo ya picha hii ambayo imekuwa gumzo ni kwamba Haji Sunday Manara akaamua kumpeleka kwa baba yake mdogo kwa ajili tu ya kumpa shukrani au kutoa pongezi kwa Mwenyezi Mungu kwa hiki alichokifanya. Na pia Haji Sunday Manara akawa ni miongoni mwa wanaume ambao wanaishi na wanawake wawili. Ilikuwa ni siku ya furaha kama unavyomuona Haji Sunday Manara akienjoy, akitimiza mojawapo ya dini ya kufunga ndoa na mke wa pili. Na pia si mke huyu wa pili tu, Haji Sunday Manara ameachana na wanawake kadhaa, lakini kikubwa ni kwamba Haji Sunday Manara amekwambia moja ya kutimiza ndoto zake, mojawapo ya ndoto ambazo anatakiwa kutimiza ni kuoa, kuwa na wanawake wawili. Sijui itakuwaje baada tu ya mke huyu wa pili kuachana na Haji Sunday Manara. Walienjoy sana, walipendeza. Haji Sunday Manara alifurahi, alitimiza mojawapo ya dini, na pia aliwasema vibaya wale wote waliomkosoa maneno ya nyuma kwamba Haji Sunday Manara hataweza kudumu na mwanamke yoyote au kudumu na mwanamke wa pili, kwani tayari alishaachana na mke mwingine. Na maneno yakawa ni mengi sana, lakini kuna baadhi ya watu ambao walimkubali sana Haji Sunday Manara kwa kufunga ndoa na mwanamke huyu ambaye alikuwa ni msaidizi wake katika kazi ambazo Haji Sunday Manara anazifanya. Mwanamke huyu ni moja ya wanawake ambao wameenjoy sana, wamekula good time kwa Haji Sunday Manara kwa kipindi kifupi, kwani naweza kusema ni miongoni mwa wanawake ambao wameenjoy na wamekula bata kwa Haji Sunday Manara kwa kipindi kifupi cha Haji Sunday Manara kuwa kwenye ndoa. Amepelekwa sehemu mbalimbali, ametembezwa sehemu mbalimbali, na pia Haji Sunday Manara alijivunia mno na kumtangaza au kumpa promo mwanamke huyu kwamba ni mrembo na ni mwanamke ambaye ana vitu vingi sana, ndio maana Haji Sunday Manara ameviangalia. Baadhi ya watu walimsema, lakini Haji Sunday Manara alimtetea kinaga ubaga kama mme na kama mwanaume. Pale ambapo mwanamke wako anasema, basi lazima usimame kama mwanaume, na hivi ndivyo alivyofanya Haji Sunday Manara kumtetea mke wake huyu ambaye siku ya leo amemwacha kwa vitu vya aibu mno. Amemwacha au amemwacha akiwa ugenini huko Dubai walikoelekea kula bata, lakini mwanamke huyu inasemekana kwamba yupo na mwanaume mwingine Na hiki ndicho kilichomkuta Haji Sunday Manara kuachwa kwa aibu na mke wa pili aliyetamba naye kwa miezi kadhaa tu.